Uhalisia wa mambo, mimi ni katibu wa zone ya 7. Ndio.
Tuambie mheshimiwa, kwenye sherehe ya vijana wako, kipi ambacho kimekujenga zaidi?
Ndio, kitu ambacho kimenijenga ni ujumbe ambao vijana wa Wema ni Akiba ambao ni wanakundi wa zone ya 7 kwenye kijiji cha O ya 3. Kiuhalisia kweli kitu ambacho wamekifanya au wamekitenda ni kitu ambacho kinajenga, maana ni kitu ambacho kinahamasisha, pia ni kitu ambacho kinawasaidia walengwa maalum. Jambo hilo kweli ni jambo la msingi na ni jambo la kujenga, limesaidia kiukweli.
Asante sana. Kwenye zone yetu ya 7 kuna makundi mengi ya vijana, lakini wanakuwa makundi yao na malengo tofauti na hii hapa Wema ni Akiba. Wengi wanakuwa wanakimbilia kwenye nyama ya nguruwe, wengine wanakimbilia kwenye vinywaji kama pombe na kadhalika. Wewe kama wewe unaweza kuwaambia nini vijana hawa Wema ni Akiba?
Ndio, vijana hawa Wema ni Akiba ni kweli kitendo wanachokifanya nizidi kuwapongeza, maana ni kitu ambacho kinajenga sana kwenye uhalisia wa mambo au uhalisia wa maisha, ila nizidi kuwahimiza waendelee na shughuli hii, maana shughuli hii ni shughuli ambayo inatoa baraka sana kwao.
Asante. Vipi unaweza kushauri wale wengine vijana ambao wanakuwa na makundi kama na haya lakini wanakuwa hawafanyi kitu kikubwa kama na hichi ambao wanafanya Wema ni Akiba?
Ushauri kwa makundi ambayo yako tofauti na kundi la Wema ni Akiba, wajaribu kuwaiga kundi la Wema ni Akiba, maana kundi hili limeonyesha mfano bora, ni mfano wa kuigwa kabisa kabisa.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Bado tunaongea, tulikuwa tunaongea hapa na mwakilishi wa zone ya 7. Tunakuja kuongea hapa na mgeni rasmi kwa siku ya leo. Kama unavyomwona anapendeza. Heshima zako.
Asante sana, asante sana.
Tunakuona kama mgeni rasmi kwa siku ya leo. Hatujajua majina.
Kwa jina naitwa Abedi Amuri, ila kwa jina maarufu najulikana kwa jina la Ng'anja. Ng'anja ndio jina maarufu sana.
Mheshimiwa, vijana wamekuelewa kwenye sherehe umefika, lakini kuna wazee wengi ambao wanakuwa wanaalikwa kama na hivi lakini wanakuwa hawatokei. Wewe umejisikiaje kufika kwenye sherehe ya vijana?
Kwa kweli kama ulivyoongea, watu kualikwa kama wazee kukosa kufika si jambo nzuri, ni jambo la kuvunjana moyo. Lakini mimi kwa sherehe kama hizi siwezi kosa kufika kwa sababu kupana moyo ndio kitu kizuri sana katika maisha. Mtu akikualika sehemu anakuthamini, anaona muhimu wako.
Mheshimiwa, tulizoea kumuona mgeni rasmi akija na zawadi kubwa sana, lakini mpaka sasa hivi hatujaona zawadi ya mgeni rasmi kwa siku ya leo. Tunasubiria itakuwepo au imepita?
Okay, zawadi ya mgeni rasmi, cha kwanza mimi kuwepo hapa kila kitu kiko vizuri. Mimi kufika hapa kwenye meza ile la mgeni rasmi ina maana kila kitu kiko vizuri, na pamoja na hilo kuna mambo ambayo tunapangilia ya kufanya kuhusu Wema ni Akiba hata kwenye makundi mengine. Ndio hivyo. Yaani zawadi ya kuonekana sasa hivi siwezi kuonyesha, lakini kufika kwangu hapa mambo yote yako shwari.
Mgeni rasmi hapo hapo kwenye hotuba wa Wema ni Akiba, ni kitu gani ambacho kimekugusa wewe kwa siku ya leo?
Kwa hotuba ya Wema ni Akiba, kitu ambacho kimenigusa ni kwamba kuweka ushirikiano pamoja na walengwa wetu, yaani sema wasiojiweza, bila kuwabagua, kushirikiana pamoja na kuwasaidia pia kwa sisi ambao tuko wazima. Hicho kimeniweka moyo sana na kusema kwamba tusapotiane, tuwe pamoja, ndio vitu vimenigusa zaidi sana kwa hotuba yao.
Wazee wengine wanasema kuwa vijana wanakuwa wanaunda makundi kama na haya ni kwa sababu ya madawa ya kulevya na vinywaji vikali. Wewe kama wewe unaweza kuwashauri nini wale wazee ambao wanakuwa na imani potofu kama na hizo?
Inawezekana mtu uwaga anaongea kitu ambapo akijui zaidi kinasababisha hivi, lakini kwa yule ambaye anajua umuhimu wa vijana, kwa hivyo maana ifanya hawezi kutamka neno hilo. Kwa kweli tuna washauri wasio wa haraka wa kusema, wawe na chuja maneno na kuangalia nini hasa kwa ndani hichi kinachotendeka kina manufaa gani au ni kwa nini wafanye hivi. Watu tushauriane kwa wazee wanaotamka lugha kama hizo, sijui vijana wanakunywa dawa za kulevya na kadhalika, lakini kwa hichi wanachokifanya vijana ni kitu muhimu sana, na wazee waache kutamka haraka.
Hapo hapo mheshimiwa, tuliona ulitoa hotuba pale ukaongea, ukatoa kama vile ushauri kwa vijana. Tunataka tujue yale maneno uliokuja unayandaa nyumbani au umeandaa hapa, kwa maana ni ujumbe mzito ambao umegusa sana vijana.
Kwa kweli kuhusu maneno ambayo nimeyaongea, kwanza nilisitukizwa sana kuwa mgeni rasmi.
Nipata jana tu mida kama ya jioni jioni hivi, yaani kusema kwamba wakati mwingine uzoefu unatumika kitu, si kwamba nimeandaa sana kivile, lakini mara nyingine uzoefu.
Neno moja moja kwa vijana ambao wameandaa sherehe hapa leo.
Vijana nataka kuongea kwamba Mungu awajalie sana kwa hicho wanachokifanya, kwa sababu mtu bila moyo hawezi, na vinawezekana wangekuwa wameshakuwa korofi hata kundi zingine kutengana, lakini naona ni waaminifu. Mungu awalinde sana na wazidi na kazi hii hadi mwisho wa maisha yao.
Asante sana mheshimiwa.
Asante, asante.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko hapa, tumekutana na mama vile wa F ya tatu, tunataka tuongee naye na kusikia moja mitatu kuhusiana na sherehe ya leo. Mama, tuambie kitu gani kimekufurahisha hapa kwenye sherehe ya leo?
Kwanza mimi kwa majina naitwa Charlotte Zawadi, mwenyekiti wa kijiji cha F ya 3 zone ya 7. Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa hili kundi la Wema ni Akiba. Mambo yote wanaofanya yote ni mazuri sana sana kabisa, nimefurahiwa sana.
Tumekuona mama umeingia kwenye uwanja na kucheza. Wimbo umegusa sehemu gani mpaka ukaingia kwenye uwanja ukaanza kucheza?
Kwanza wamenikosea sana, nilikuwa penda nicheze nidundike vizuri sana. Nimefurahiwa na miziki waliopanga, lakini nilikuwa napendelea nipate mziki mzuri wa Kongo ni ucheze vizuri kabisa. Lakini nilifurahi sana kwa sababu mimi napendaga miziki, napendaga kucheza sana.
Neno moja kwa vijana ambao wameandaa sherehe hii hapa.
Eti
Neno moja kwa vijana wako ambao wameandaa sherehe hii hapa.
nimewaunga mkono na wazidi kuendeleza kundi lao la Wema ni Akiba, na wadumishe kuongoza wengine wapate kuingia kwenye kundi lao. Wawasisimue watu wa vijana wenzao waingie kwenye kundi lao, wasiachie hapa kabisa, waendeleze kambi nzima, wafanye hiyo kazi.
Asante mama.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Bana, niite J4G kijana maili Tanzania, Bieze kamera akiwa Director M. Nilikuwa nakuletea moja kwa moja viongozi ambao walikuwa washiriki hapa kwenye sherehe siku ya leo. Wamependeza, wamedamshi ile baya sana, na wametoa ushauri wa vijana kuhusiana na ile ambayo walifanya ili liweze kuwa kubwa zaidi zaidi ya hapa. Bana, tukutane muda mwingine, tuko kwenye sherehe. Bye. Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama unavyoona watu wanadamshi wanapendeza, ni muda wa kula. Hawa ni waalikwa ambao wamealikwa kwa siku ya leo, makundi tofauti. Tunakuja kuongea nao tuweze kujua mengi zaidi. Makundi yapo yamependeza. Habari ya saizi mheshimiwa?
Salama baba.
Bado nikaa kidogo chini dakika mbili tu.
Hamna shida.
Tumekuona na wewe umealikwa hapa, kundi ambayo inaitwa VNM.
Ndiyo, ambayo inaitwa Vijana na Maendeleo.
Umealikwa leo hapa, tuambie kitu gani ambacho kimekufurahisha kwenye sherehe hii hapa?
Ni kwamba mimi kitu kilichonifurahisha kwanza ni kualika viongozi ambao wanaotubeba kama mababa zetu, watu wa serikali. Hicho ni kitu ambacho nilichofurahiwa nacho zaidi sana kwenye kundi hili ambao ni Wema ni Akiba. Sababu makundi wengi ambao tulionayo humu kiukweli hawajui serikali. Wengine wanafanya tu ile kienyeji tu. Kwa hiyo kitu ambacho nilichokiona hapa kwa kualika hao viongozi, kwanza ma zone leader, ma the village leader hadi ma the cluster, ni kitu chema kweli.
Wewe kama wewe umejifunza hicho kitu hapo, tuambie kwenye hotuba yao ile, kwenye risala, kipi ambacho kimekugusa wewe?
Kilichonigusa ni kwamba ni kile ambacho alichoongea kwamba wanahitaji ushirikiano wa maombi, wa ushauri. Hicho kwenye risala hao kiukweli lilinifurahisha.
Neno moja kwenye sherehe hii hapa ya leo.
Mimi naweza nikasema hongera kwa kazi walioifanya, sababu kundi hizi kweli zinakuwa na changamoto nyingi sana, na vile vile naendelea kuomba kwa wao wanaoendelea kuwa support, wazidi kuwa support zaidi sana, sababu bila wao kiukweli hawawezi wakaweza.
Kwa majina pale.
Kwa majina naitwa HP Heri Pablo, mwakilishi wa vijana na maendeleo kama mwenyekiti.
Asante sana.
Asante pia ndugu yangu.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, tumeshaongea hapa na Eric Pablo, mwenyekiti wa vijana na maendeleo. Tunakuja kuongea hapa na mwaliko mwingine. Habari yako mheshimiwa?
Salama salama kaka.
Tumekuona wewe umevalia jezi na wewe ni mwaliko hapa.
Yeah, of course.
Kundi gani?
Huko kuna raha.
Huku kuna raha. Bana, Huku kuna raha. Huyo hapa ni mwakilishi amekuja kuwakilisha hapa kwenye sherehe hii hapa ya leo. Tuambie mheshimiwa, kitu gani ambacho kimekufurahisha kwa siku ya leo hapa?
Ya kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipa fursa na nafasi ya kufika hapa kwenye Wema ni Akiba, maana sisi ni kama familia na hii ni kundi inayotoa misaada kama sisi. Pili, nimeshukuru sana maana wanasaidia wasiojiweza, yatima, wajane, ndivyo na sisi tunavyosaidia, na hilo ni jambo ambalo limenifurahisha sana na nimeshukuru sana.
Tuambie, huku kuna raha. Je, Wema ni Akiba wanaweza kutufikia kwa asilimia ngapi?
Ya
Au bado hawajatufikia?
niseme sote tuko pamoja, hakuna waliopo juu wala chini, hamna. Maana hivi walivyofanya leo na sisi tumeshavifanya.
Maandalizi umeonaje? Maandalizi yao na ya kwenu ya ngapi?
Ya nikija kuangalia kwa maandalizi yao waliofanya, sio vibaya, wamefanya vizuri, lakini kwa mfumo waliofanya haujakaa vizuri. Hapo naweza nikasema bado, ila kwa sababu anasema bado mwanzo ni mgumu, atajaribu kujirekebisha hatua nyingine. Lakini ni vizuri, nashukuru kwa sababu wanafanya mambo ya kuelimisha. Maana anasema kile usichokijua utakipata kupitia mwingine. Leo amefanya hivi, na natumai tutakaa pamoja, maana sisi ni familia. Tutaongozana, tutaelekezana, tutaambiana jinsi gani ya kufanya, hawafanyaji hivi, hicho ni kama secret ni chakula. So aweze kufanya mambo kama hayo, mambo kama hivi alivyofanya sherehe sehemu hii, ukumbi waliochukua sehemu ni mbaya, labda wangechukua hata kama uwanjani hivi kidogo ingekaa vizuri, lakini hapa walipoweka sio vizuri, ila wako vizuri, wako mbioni kufikia pale tulipofanya, ila wako vizuri.
Wanapatia asilimia ngapi?
Ya siwezi nikashusha sana, wako kwenye zile 49 kufikia 50 hivi, kumekosa percent tu.
Tumeona chakula kingi sana lakini wasiojiweza wanapewa sabuni moja. Kwa hiyo kama wewe unaweza kufundisha nini hapo? Hata wanathamini chakula kuliko kusaidia. Hapo unasemaje?
Ya na hilo nalo ni tatizo, na hilo ndo tatizo kubwa alilofanya. Imagine unampa msiojiweza sabuni moja, ndio, lakini chakula ni kingi sana. Kwa nini? Tena wanaopewa chakula ni watu ambao wamejiweza. Hata kama wamewapa wale wasiojiweza chakula, ndio wamewapa wale wametumia, lakini kwangu mimi haijakaa hiyo hapo, haijaleta picha nzuri, hamna. Bora hata angewapa wenyewe wale wasiojiweza wale, wangechukua huo mchele huo ndio angewapa wao. Sisi ni waalikwa tu kawaida. Sisi tungekuja hata tungepewa maji tu kawaida, haina shida. Sote lengo letu ni wale wasiojiweza wale, kidogo na wenyewe wanufaike, wafurahi kama wengine. Kwa hilo hapo swala mimi sijakubaliana nalo kivile. Hapo naona kwa kifupi tu haijakaa vizuri.
Kwa majina pale?
Ya kwa wasionifahamu naitwa Tumaini Rika wa Georgeta, mwenyekiti wa Huku Kuna Raha.
Bana, tulikuwa tunaongea na mwenyekiti wa Huku Kuna Raha. Huku Kuna Raha Sadi TV. Fanya kusubscribe, like, comment wa kwanza kupata update nzuri kutoka hapa Sadi TV. Kuna mama katikati hapa, nataka niongee naye niweze kujua. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwa majina pale?
Mari.
Tumekuona kwenye sherehe na wewe ni mwalikwa.
Ndiyo, mimi ni mwaliko.
Wa kundi gani au wewe umealikwa tu mwenyewe?
Mimi ni mwaliko wa kundi ya Huku Kuna Raha.
Kuna Raha, wewe kama nani?
Mimi kama msemaji wa kundi la Huku Kuna Raha.
Tuambie Huku Kuna Raha maana yake nini?
Maana yake Huku Kuna Raha? Yaani kundi ya Huku Kuna Raha, sisi ni watu wanga tuna raha saa zote.
Yaani iwe mchana raha.
Raha hatunaga stress.
usiku Jioni Sadi TV.
ni raha raha. Raha.
Haya mama, asante. Neno moja kwa maandalizi ya siku ya leo.
Ya, tunashukuru kuona maandalizi, kwa maana kuna kitu ambacho tulikiona hapa kile tulikuwa tuyaonaga tunakiona.
Kwa hiyo na wewe umejifunza?
Nimejifunza ka kitu kidogo.
Kwenye sherehe yako utakuja kuzima zaidi hapo. Haya, asante kwa muda wako.
Haya.
Na mpenzi mtazamaji wa Star TV, nilikuwa naongea na viongozi waalikwa wa kundi tofauti na hii kundi hapa, na umesikia amekuambia 1 2 3 kuhusiana na kundi. Bwana, naitwa Jeff Oji, kijana mahiri Tanzania, nikishirikiana na nyuma ya kamera akiwepo M Director M ambaye anafanya vizuri mpaka sasa. Tukutane muda mwingine, bye.